Mjadala wa bajeti ya makadirio ya mwaka wa 2025-2026 kaunti ya Taita Taveta unazidi kutokota huku wawakilishi wadi wakiendelea kutupiana cheche za maneno wakati wa wananchi wakilalamikia mvutano huo. Aidha, wakazi hao wamesalia na maswali mengi kwa bunge la kaunti hiyo kuhusu matumizi ya pesa zao za miradi. Hezron Kimari amekuwa akifuatilia taarifa hiyo kutoka Voi.
Na mjadala wa bajeti ya makadirio ya mwaka 2025 katika kaunti ya Taita Taveta bado unaendelea kutokota, huku baadhi tu ya kauli za wananchi wakizungumzia swala zima la nidhamu ya wawakilishi wadi na vile vile pia utendakazi wa serikali ya kaunti upande wa gavana na pia upande wa wabunge wa kaunti. Na sasa tutapata fursa kusikia baadhi ya kauli za wakazi wa Voi.
Na serikali ya kaunti, ma MCA wote, ni kwamba zile shughuli za MCAs wanazijua, na kama hawazijui watuambie kabisa kwamba hawazijui, tuwaelekeze. Na hata hizo kazi ambazo ziko upande wa governor na mawaziri wake, kama pia na wao hawaelewi, hawazielewi vizuri, watueleze, tujaribu kuwapatia mwelekeo wa yale ambayo wanataka, because mpaka sasa hii mahali tunafikia watu kama sisi okay, hata kama hatukwenda shule sana ya, ni kwamba tumechanganyikiwa kwamba hayo masuala wanayofanya hatuoni ile tija ambayo inatusaidia kweli. Budget hata kama hiyo budget, hata kama budget ni kidogo, jamani, si unaonyesha kile kidogo umepewa umefanyia nini ya? So tunasema hivi, governor alipeana performance contract kwa mawaziri wake wote. Tunahitaji kujua hizo performance contract toka atoe mpaka sasa hii hawa mabwana wamefanya nini.
Statute direct deduction of 800 million is missing, and the county assembly did a report to that effect 6 months ago in Panari Hotel, Nairobi. We demand a full report on the same in 7 days as from today, 6 June 2025. Second point, we demand for the list of foreign and local trips against what was paid and was there value for money from those trips, for example, the acting speaker going to India, then immediately after jetting in, the travels to Uganda. 3, we demand to know how special is Lizzie Ngele, since she has been getting more privileges than other staffs in the county assembly, for example, traveling to Singapore and always doing local travels in Mombasa and Nairobi, not forgetting that she also got a mortgage of 5 million. Number 4, we demand to get the status of the supplementary budget 2023 to 2023 to 2024, since it was done and procedural where it has favored few votes. The assembly ceiling was tampered with, and that's why the supplementary budget was returned back.
Bajeti ilikuwa imerudishwa kuanzia tarehe 19 Mei, na kurudishwa kwake kwa sababu ya kukosa ile signature na vitu zingine ambavyo ametaja pale ndani. Na wakati tuko juzi kwa press nilisema kilele ya kwamba mtu lazima abebe msalaba. Tutakujua ni nani ambaye alilalia kwa kazi yake. Huu mwaka wa kifedha unaisha sasa. Hakuna njia ambapo tutasema labda COB watapitisha mapema ikuje zikuwe uploaded, baada ya kuwa uploaded iende implementation, baada ya hapo, baada ya implementation ili contractor iweze kulipwa kabla mwaka wa kifedha kufungwa.
Ni baadhi tu ya kauli za wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wakizungumzia utendaji kazi wa serikali ya kaunti upande wa mawakilishi wadi na vile vile pia gavana, hasa swala zima la bajeti ya makadirio ya mwaka 2025, lakini pia vile vile pia cheche za kurushiana maneno katika bunge la kaunti ya Taita Taveta, swala ambalo tutakuwa tunalifuatilizia kuangalia pengine hatima yake itakuwa gani. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Tusalie kwenye bajeti lakini sasa.